Natoa maoni na mapendekezo kama ifuatavyo. Moja, kuundwa tume huru chini ya Umoja wa Mataifa UN, Jumuiya ya Madola Commonwealth na Umoja wa Ulaya AU inayohusisha makundi yote muhimu ndani na nje ya nchi na kufanya uchunguzi wa wazi bila upendeleo wa upande wowote. Pendekezo la pili, kulipa kifuta machozi kwa familia zote za marehemu na fidia na vifaa saidizi kwa watu wote waliopoteza viungo vya mwili. Pia kuwarejesha watu 245 ambao hawajulikani waliko hadi sasa. Pendekezo namba 3, Rais, msajili wa vyama vya siasa, INEC, AG na mahakama na wengine waliohusika wawajibike kwa kashfa ya kusababisha vifo vya watu zaidi ya 518 na majeruhi zaidi ya 2390 wasio na hatia ili kuliponya taifa na kudumisha uwajibikaji. Naungana na maoni ya tume kuwa asiwepo mtu wa kutolewa kafara, yani sacrificial lamb. Mtu aliyehusika awajibike kwa uhusika wake, na mazingira ya ushahidi yote yatakuwepo. Namba 4, vyombo vya dola vikiongozwa na afande CDF vimtake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa waziri wa fedha ambaye ni waziri mkuu sasa waeleze yalipo matilioni ya fedha za umma yaliyoibiwa na kufujwa. Pia vyombo hivyo viwatake viongozi hao kuweka wazi jedwali la mikopo na mikataba yote ya rasilimali iliyoingiwa kwa siri katika kipindi cha uongozi wao wa miaka 5 iliyopita. Aidha, ifahamike kuwa jukumu la kwanza na la msingi la Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ ni kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mambo niliyoyataja yote hayo yanahusika na katiba kuvunjwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanahusu na hata yanahusu hata kuingia kwenye matatizo uhuru wetu kuwa kwenye mashaka makubwa. Kwa sababu kama mna mikataba ya asili ya rasilimali zaidi ya 43, uhuru wenu tayari uko kwenye jaribio kubwa. Uhuru wenu uko kwenye jaribio kubwa. Kwa hiyo, kwa sababu hili linahusu hivyo vyombo vya dola kama nilivyovitaja, basi watusaidie, kwa sababu kwa njia ya kawaida tumeomba imeshindikana. Maombi yote ya Watanzania wote katika haya niliyoyataja imeshindikana. Wao watusaidie, waelezwe ni nini hasa na hao viongozi wetu. Namba 5, Tume Huru ya Taifa inayoundwa pamoja na mambo mengine ichunguze ukwasi wa baadhi ya viongozi wanaotumiwa kuiba na kuficha fedha za umma nje ya nchi na kusaidia kutaifisha mali na fedha hizo na kuzirejesha nchini. Hii ifanyike kwa kuhusisha taasisi zinazoaminika za kimataifa za uchunguzi wa fedha duniani, yani accredited financial investigators. Watanzania wote wazalendo na wenye mapenzi mema na nchi yao walioko ndani na nje ya nchi wanaomba kufichua mtandao wa wizi na kuweka wazi nyaraka zote zinazohusu ufisadi ili umma uweze kuchukua hatua stahiki kwa uwajibikaji. Niliwaambia pale mwanzo kwamba watu wengi wanazungumza kwa utekaji, mauaji, kupotea kwa watu na hujuma zote zinazofanyika ndani ya nchi, wakitegemea kwamba ni utekaji. Shina la kuzaliwa kwa mauaji haya yote ni utakatishaji wa fedha haramu uliokithiri kwenye taifa letu, ni wizi, rushwa, ubadhirifu na ufisadi wa fedha na rasilimali za umma, ndio chimbuko la kuuawa watu. Na watu wote wajue hivyo kwamba msingi wa kuuawa watu ni swala la kushamiri kwa utakatishaji wa fedha haramu, wizi, rushwa, ufisadi, ubadhirifu wa fedha na rasilimali za umma. Bila kudhibiti hayo, nchi haiwezi kurejea kwenye amani tena. Bila kudhibiti hayo, nchi haiwezi kurejea kwenye utulivu tena. Na ndio maana mmeona haya mapendekezo yote matatu haya yanazungumzia fedha, yanazungumzia fedha. Sasa watu wengine huko wasije wakaenda kupotosha. Pina anazungumzia watu waliouawa, wanazungumzia ufisadi. Yaani mbona kuna confusion hapo?
Ufisadi huu tunaozungumza ndio chanzo cha watu kuuawa, ndio chanzo cha watu kupotea, ndio chanzo cha watu kukamatwa, ndio chanzo cha watu kusingiziwa na kubambikizwa makosa, ndio chanzo cha kina Mpina kufutwa kugombea, kwa sababu mtausema huo ufisadi mpaka iwe hatari kwenye nchi. Namba 7, uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba 2025 ufutwe na kutangazwa uchaguzi mpya ili kuwapa nafasi wananchi ya kuchagua viongozi wanaowataka katika ngazi ya rais, wa bunge na madiwani ili kurejesha umoja na mshikamano, amani na utulivu nchini. Hauwezi ukasema kwamba tunaweza tukaendelea bila kufuta uchaguzi. Uchaguzi ambao umeshadhihirika kila mahala ni wa kugushi, wa feki, ulisimamiwa na tume ambayo ni batili, tume ambayo ni genge. Hauwezi kuendelea. Hauwezi kuwa na uchaguzi wa namna hiyo, uchaguzi ambao umekataliwa na dunia nzima. Kwa hiyo ili kuweza kupata wawakilishi wa wananchi walio sahihi, huo uchaguzi ufutwe. 8. Kesi ya kupinga kuenguliwa. Kesi ya kupinga kuenguliwa kugombea urais iliyopo mahakama ya rufaa kati yangu mimi Luhaga Joelson Mpina na ACT Wazalendo dhidi ya INEC na AG. Pia kesi yangu mimi Luhaga Mpina na ACT Wazalendo dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na AG. Aidha, kesi nyingine kati ya ACT Wazalendo dhidi ya INEC na AG kuhusu uteuzi wa wabunge wa viti maalum zisikilizwe na kuamuliwa haraka ili kutenda haki na kuwarejea na kuwarejea muhimu katika safari ya ujenzi wa demokrasia nchini. Hizi kesi hizi mahakama tunaiomba isikilize haraka ziishe na kuondoa hata ili kasia kwamba wanapokuja watu wa nje mnakuta mahakama zote kesi mmezihatamia za kuhusu uchaguzi mmekaa nazo. Namba 9. Wakati shauri ilikuwa mahakama ya rufaa ya kusubiri kusikiliza kuamuliwa, Chief Justice yani Mheshimiwa Masaju ajitokeze hadharani kueleza umma wa Watanzania na dunia kwa ujumla status yangu ni ipi sasa. Maana mimi naendelea kuwa mgombea, kesi iko mahakama mpaka leo ya kupinga kuenguliwa. Kwa hiyo kama napinga kuenguliwa, maana yake naendelea kuwa mgombea hadi mahakama itakapoamua vinginevyo. Sasa nitaendelea hivi mpaka lini? Na kesi hasikilizi. Basi wasaidie toto wa Tanzania kuwaeleza kwamba status ya Mpina kwa sasa ni hii kisheria. Na kwa kuwa yeye ndiye ambaye kesi anayo mkononi, lakini yeye ndiye aliyehusika kumwapisha huyu aliyoko madarakani sasa hivi. Namba 10. Mahakama iache kutumika kisiasa na kuwa sehemu ya kutakatisha uhalifu na kuwanyima haki wenye haki, na badala yake ijijenge upya kama ilivyokuwa enzi za Jaji Mkuu hayati Francis Lucas Nyalali. Mahakama wakati huu imefanya transformation za ukweli kabisa za kupigania kabisa taifa hili. Yaani nyinyi mlio hai leo mnajisikiaje anaposifiwa hayati? Nyinyi Mwenyezi Mungu amewapa nafasi ya kulitumikia taifa lenu. Leo tunaona marehemu alifanya kazi nzuri na kubwa. 11. Liundwe baraza la taifa liundwe baraza la taifa la katiba ambalo litateuliwa na wananchi wenyewe badala ya bunge la katiba linaloteuliwa na rais. Katiba ya wananchi haiwezi kuandikwa na wateule wa rais na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ripoti ya tume ya Jaji Warioba itumike kama rejea na funzo kubwa. Katiba mpya ipatikane mapema mwaka 2027 badala ya mwaka 2028 iliyopendekezwa na tume ya Jaji Chande. Mwisho, kwa maana ya mapendekezo, vyuo vikuu vya nchi yetu viruhusu midahalo ya wasomi, iruhusu midahalo ya wasomi. Nani jukwaa ambalo lilitumiwa na taifa kwa uzuri sana, ambapo tumeshuhudia hivi karibuni mkuu wa chuo cha Dar es Salaam mstaafu wetu, rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akiwa chuo kikuu cha Harvard Marekani akitoa mhadhara kwa midahalo kwenye mdahalo, lakini chuo chake midahalo haifanyiki kama ilivyozoeleka miaka ya nyuma katika ukumbi wa Nkrumah Hall.
ambako ndio ilikuwa chemichemi ya mageuzi ya kifikira ya nchi. Sasa hiyo Nkrumah vijana waruhusiwe wazungumze. Vyuo vikuu vyote waruhusini vijana waongee. Hili taifa hili haliko kwenye hatima ya wazee, liko kwenye hatima, hawa ndio wenye nchi yao, wazungumze. Tunapoingia mikopo ya asili waseme. Tunapoingia mikataba ya asili ya rasilimali zao wapate nafasi ya kuzungumza, waulize maswali. Na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naamini yeye atakuwa champion wa kuhakikisha kwamba sasa baada ya yeye kuwa amealikwa Harvard na kufanya ule mdahalo, sasa akirudi hapa nchini hapa atahakikisha kwamba Nkrumah tuliyokuwa tunaisikia kila wiki tuanze kusikia midahalo kila mwezi, kila wiki na vyuo vingine vyote nchini. Mwisho nimalizie kwa kutoa masikitiko yangu makubwa kwa rasilimali za taifa ambazo tumezilinda kwa machozi, jasho na damu na wivu mkubwa tangu uhuru wa mwaka 1961. Leo zinauzwa na kumilikiwa na watu binafsi, tena kwa siri. Fedha za umma zinatapanywa na kupelekea huduma za kijamii na kiuchumi za wananchi kudorora. Kwa mwendo huu watoto na wajukuu wetu watarisi nini? Watarisi nini? Una mikopo isiyo na maelezo, una mikataba isiyo na maelezo, una matumizi ya fedha za umma isiyo na maelezo. Sasa mwisho wa siku utakuwa na nchi hapo? Kwa nchi yetu ilipofikia sasa, lawama hizi tunapaswa kuzibeba Watanzania wote kwa kutotimiza wajibu wetu kikamilifu tuliopewa kikatiba na kuingia kwenye mtego wa kushabikia ushabiki wa kupitiliza wa vyama vya siasa na michezo. Nirudie, kwa nchi yetu ilipofikia kwa sasa, lawama hizi zinapaswa tuzibebe Watanzania wote kwa kutotimiza wajibu wetu kikamilifu tulizopewa na katiba na kuingia kwenye michezo ya ushabiki uliopitiliza wa vyama vya siasa. Mimi nasema mimi chama fulani, mimi chama fulani, unang'ang'ana na hilo. Lakini na michezo, kwa washabiki wa michezo kupitiliza, hamjadili mambo ya kitaifa, hamjadili mambo makubwa ya nchi, mko kwenye mijadala hiyo. Lakini watu wengine wanaopaswa kulaumiwa au taasisi nyingine inayotakiwa kulaumiwa ni vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani vimekosa umoja, havina mshikamano na mambo ya kung'ata na kupuliza, hivyo kushindwa kutimiza wajibu wao kikamilifu wa kuisimamia serikali. Wazee wetu nao ni nguzo kubwa katika taifa, lakini wazee wanaojitokeza kuongea ni wachache mno. Tena wengine walishashika madaraka makubwa serikalini, nao wamefoleni kusubiri teuzi za mtawala, hawawezi kunyanyua midomo yao kuzungumza. Taifa ndio msingi, ndio mzizi. Wazee ndio mzizi, ndio shina la nchi. Wakitetereka wazee, taifa limetetereka. Sasa hivi tuna wazee wachache sana ambao nitawataja kabisa kwa majina na kuwapongeza, ambao wenyewe hawajali, wanasimama wanalitetea taifa lao. Pia nashindwa kujizuia kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini ya Kiislamu na Kikristo kwa kuwa na msimamo thabiti wa kukataa kuyumba wala kuyumbishwa katika kipindi hiki kigumu nchi yetu inapitia. Aidha, nawapongeza wazee Jaji Joseph Sinde Warioba, Profesa Anna Tibaijuka, Mzee Samuel Kasori kwa msimamo thabiti, na mzee wangu Bungara marehemu kwa msimamo wao thabiti wa kutokuyumba wala kuyumbishwa, pamoja na chama cha wanasheria Tanganyika TRS. Tumewasikia kila mahala, mnawaona watu wetu wametetewa kwa kila eneo. Na kwa kweli niseme kabisa TRS tunawapongeza sana. TRS tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Kila mahala TRS ipo. Hata kesi zangu hizi zote, mawakili wangu hapa kwa sababu ya muda tu, Kilatu na Seka na John Seka walivyosimamia wengi na Jasper walivyosimamia kesi vizuri, na yule Omari mwenye nani wetu mwanasheria mkuu wetu wa chama walivyokuwa wanasimamia kesi vizuri, na wote hawa ni wanachama wa TRS. Na tumeona watu walivyoshtakiwa huko sehemu mbalimbali, walivyojitokeza TRS kila mahala wakaenda kusimamia bila kujali kwamba wana pesa au hawana hela.
Lakini na taasisi yetu ya LHRC kwa kazi nzuri sana walioifanya katika wakati huu mgumu. Watu wengine ambao kwa kweli nimerudia, nataka kurudia kusema tena, hawa viongozi wetu wa dini ya Kiislamu na Kikristo katika mtihani mgumu kama huu, hawa wangeyumba na wenyewe, taifa hili lingeingia kwenye matatizo makubwa sana. Na ndio maana nawapongeza kwa kurudia rudia kwamba wamefanya kazi nzuri sana. Aidha, pamoja na yote tunayopitia kwa sasa kama taifa, niwaombe ndugu wa Tanzania wenzangu, tujipe moyo, ushindi unakuja na kwamba yana mwisho haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru sana. Asanteni.